Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila akizungumza siku ya Jumatano Juni 12 mwaka 2024 alipokutana na wasanii mbalimbali waliojitokeza katika ukumbi wa Kilamu uliopo Mbezi Beach, Dar es Salaam kwa lengo la kujadili usambazaji wa matendo ya sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022. Nikinukuu hapa kile ambacho amekizungumza Albert Chalamila, amesema mnaweza wakati fulani mkawalaumu sana wasanii bila kuangalia maisha ya nyuma na makuzi ya msanii aliyomjengea falsafa. Kwa hiyo hayo ni maneno ambayo yameonekana kwamba yameleta gumzo, huku Chalamila akiomba mdahalo na Nay wa Mitego. Mtazame hapa namna ambavyo Chalamila akiwa anazungumzia kuhusiana hili ambalo analihitaji kuweza kuona ni kwa namna gani anaweza kufanya mdahalo na Nay wa Mitego. Mimi naitwa Ezekia Mtewele kutokea Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Asante na nikutakia wakati mwema.
Siku moja niliomba audience na Nay wa Mitego. Nadhani hayupo hapa ndugu yangu Nay. Nitakutana naye Nay wa Mitego. Hoja yangu ya msingi ambayo nitaka kukutana naye ilikuwa tu tufanye dialogue, na nitawaandika na nitawalika waandishi wa habari. Tunazungumza kama marafiki. Tutafanya dialogue tu. Kwa nini unajua ndugu yangu Mapana Dokta, mnaweza wakati fulani mkawalaumu sana wasanii bila kutrace back mazingira na makuzi ya msanii yaliyomjengea falsafa na ideolojia alionayo sasa. Ukienda tu moja kwa moja umefunga tu kazi ya msanii. Au mimi kwa mfano Chalamila ukasema huyu Chalamila bwana huyu mbona yeye muda wote kama yuko na furaha tu hivi. Trace back my history, unaweza kaelewa. Njoo kwenye makuzi. Mimi tangu nakuwa nilikuwa naambiwa, tangu nakuwa mtoto mdogo kabisa nilikuwa nafundishwa simamia kweli, uongo achana nao. Simamia kweli, uongo achana nao. Ndio maana mpaka leo sijui kubumbabumba maneno hivi. Sasa sio mimi, wengine hiyo wanasema ulopokaji, wengine wanasema sijui nini, lakini hiyo ndio mafunzo hayo. Na bibi yangu alikuwa ananiambia usiwe mwizi. Kwa hiyo inawezekana hata kila mahali nikitaka kuiba namkumbuka bibi yangu ambaye yupo hai, halafu nakuwa sio mwizi. Maumbile ya kimiili tulionayo leo, maumbile ya ubongo tulionao leo, fikra na maono ni matokeo ya makuzi yaliyotuibulia falsafa na ideolojia tulionayo leo, ambayo hiyo inatofautiana kati ya mtu na mtu.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.